Asifiwe. Kabla sijanena nanyi katika neno, ningependa kunyenyekea mbele ya madhabahu hii, mbele ya mama kiongozi wetu pamoja na mzee wanaotulea. Ninajua ibada za wamama zimekuwa mingi, lakini wakati unaona wamama wakianza kutushirikisha, tunajua ya kwamba hakika tuna mahali ambapo Mungu anatupeleka. Bwana asifiwe. Kwa hivyo, kwa heshima kuu na unyenyekevu, tumekubali mwito huu wa mama wetu na tunasema Mungu wetu awabariki na azidi kuwainua viwango hadi viwango. Ibada hii waliponiambia ni ibada ya wamama, wakaniita farakani, wakanipa mawaidha, wakaniambia kwamba ibada ya wamama inakuwa inaongelewa mambo ya wamama. Wakaniambia utakaposimama kwenye madhabahu usije kutuambia mambo ya Musa kupasua bahari ya Shamu, usije kutuambia mambo ya Yesu na wanafunzi wake, tunataka ukuje utuambie mambo inayohusu wamama. Bwana Yesu asifiwe. Nami nikawa natafakari, nauliza Mungu, ikiwa umeambia hawa wamama waniambie hivi na wamesema jinsi wanavyotaka, sasa wewe Mungu na wewe si uniambie na mimi nitawaambia nini? Maana umewaambia ile unataka waniambie, sasa na mimi nitakapoenda mbele yao Mungu nitawaambia nini kuhusu mambo ya wamama? Bwana Yesu asifiwe. Nataka nimshukuru mwalimu wa asubuhi mahali alianzia, maana hapo hapo ndipo mimi nipo. Vitabu alivyosoma ndivyo nataka kusoma, lakini kwa sababu amesema neno la Mungu ni jipya kila wakati, linakuja kwa madhumuni na kwa njia tofauti. Kwa hivyo leo hii nina imani ya kwamba Roho Mtakatifu wa Mungu atatuongoza ili tukaweze kupata jambo ama tukaweze kupokea kitu ambacho tukitoka hapa tutatoka tukiwa watu ambao wameimarika, watu ambao wameinuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ninaomba tu ya kwamba ninapopita na wewe taratibu katika maandiko, ya kwamba nitatamka neno au jambo ambalo litabadilisha historia yako katika maisha haya ambayo tunaishi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo leo hii nimekuja mbele yako na ujumbe nilio nao mchana wa leo, licha kwamba masaa yamesonga, tuko mida ya saa 6 na dakika 20, nitaomba neema ya Mungu niweze kwenda kwa haraka ili tusichelewe. Nimekuja kunena nawe leo hii kuhusu ujumbe unaosema nguvu za mwanamke, ama kwa Kiingereza wanasema the strength of a woman. Bwana Yesu asifiwe. Nguvu za mwanamke ama sheria ya mwanamke ama uweza ambao Mungu amempa mwanamke. Na wiki hii tulio ni wiki ya Pasaka, ambapo siku 2, 3, 4 tunaenda kusherehekea kusulubiwa kwa Yesu Kristo. Na anapofufuka, nina imani ya kwamba kuna mambo anaenda kufufua miongoni mwetu. Ikiwa ni biashara yako ambayo imelala, ninaomba Kristo akaifufue katika wiki hii ya Pasaka. Ikiwa ni afya yako ambayo imelala, ninaomba Kristo akaifufue katika wiki hii ya Pasaka. Na hali zote ama njia zote ambazo tumelemewa katika wiki hii ya Pasaka, anapofufuka akafufue na yale ambayo yamekufa ndani yetu. Kwa hivyo tukiwa tuko katika wiki ya Pasaka, nitasoma vitabu vitatu ambavyo vitanielekeza kwa mambo ambayo Kristo anakusudia niseme na wanawake wa kanisa hili jinsi alivyokusudia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kitabu cha kwanza tutasoma kitabu cha Mithali 14 mstari wa kwanza. Kimesomwa, lakini kwa sababu mimi pia nilikuwa nimekiandaa, tutakisoma tena mara nyingine. Mithali 14 mstari wa kwanza inasema, mwanamke mwenye hekima hujenga nyumba yake, bali mpumbavu hupomoa nyumba yake kwa mikono yake mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Imesema mwanamke wa nini? Mwanamke mwenye hekima ndiye hujenga nyumba yake mwenyewe, lakini aliye mpumbavu hupomoa kwa mikono yake miwili. Lakini Biblia haijatuambia kwamba huyu mpumbavu amejenga nyumba ambayo imetoka wapi. Maana inasema tu kwamba mwanamke aliye na hekima anajenga nyumba yake kwa mikono miwili, lakini aliye mpumbavu atapomoa nyumba yake mwenyewe. Kumaanisha kwamba hata huyu mpumbavu ambaye anapomoa, kuna wakati alikuwa na hekima na akajenga nyumba yake, lakini kwa sababu hekima imemtoka, amekuwa mpumbavu sasa, anapomoa nyumba yake kwa mikono yake miwili. Kwa hivyo jambo la kwanza tujue ya kwamba kila mwanamke amepewa nguvu.
Ya kwanza ambayo inaitwa hekima. Maana amesema mwanamke mwenye hekima hujenga nyumba yake, lakini aliye mpumbavu hubomoa nyumba yake kwa mikono miwili. Kwa hivyo nguvu ya kwanza ya mwanamke ni hekima. Kwa Kiingereza wanasema wisdom. Hekima ndiyo nguvu ya kwanza ambayo Mungu amempa mwanamke. Katika maisha ambayo tunaishi wakati huu, wanawake wengi makanisani wameolewa na wanaume ambao hawajaokoka. Na utapata kwamba kwa muda mrefu wanawaombea kwa dhati, kwa bidii ili waweze kubatilika. Na wengine wanachukua hata nafasi wanafunga kwa ajili ya jamii zao. Na wengine hata wakiwa nyumbani wanajaribu kuwahubiria mradi tu waweze kubatilika. Wengine hata wanawashawishi, wanawaangaisha maneno matamu ili waweze kuwafuata katika njia ambayo wamefuata. Bwana Yesu asifiwe. Na wamefanya hivi kwa muda mrefu, lakini bado hawajapata mafanikio. Katika maandiko kuna njia ambazo mwanamke anaweza kuzitumia ili kumleta mwanaume wake ambaye hajaokoka akaweze kufuata njia hizo na aweze kuokoka. Lakini ili uweze kufanya hivi ni lazima uwe mwanamke mwenye nguvu, ambaye tunasema you must be a very powerful woman. Kwa sababu wanaume hawabatiliki kwa urahisi, hasa ikiwa anataka kubadilishwa na mwanaume na mwanamke. Atatumia kila mbinu, kila njia kupiga hizo njia na kuhepahepa hizo mitego za mama, kwa sababu wanaume hawataki kuonekana kana kwamba wanafuata wanawake. Kwa hivyo nguvu ya kwanza ambayo tumepewa kwa wanawake ni hekima. Utaona kwamba wanawake huchukua muda mwingi kwa miili yao ili wapate nguvu ingine ya pili ambayo inaitwa ni urembo. Kwa hivyo nguvu ya pili ambayo mwanamke amepewa ni beauty ama urembo. Na urembo huu tumeuona tangu mwanzo Mungu alipoumba ulimwengu. Alipomuumba mwanadamu akasema, sio vema huyu mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi atakayekaa pamoja na yeye. Na neno linasema Mungu akamweka mwanaume katika usingizi mzito na akatoa upavu wake mmoja ili amtengenezee msaidizi wake. Hiyo iko katika siri ya uumbaji. Kwa nini Mungu hakuumba mwanamke kutoka kwa udongo ambao alikuwa ameumba mwanaume? Maana Mungu alijua ili nimuumbie yule ambaye atamridhisha katika mawazo yake, yule ambaye atampendeza akimwangalia katika umbo lake, sitaumba vile niliumba mwanaume. Maana mwanaume angetoka katika usingizi, aamke apate mwanaume mwingine yuko kando yake, labda hata wangepigana ama angejiuliza ni nini hii Mungu amefanya. Lakini alipotoka katika usingizi akaangalia kile ambacho Mungu amemwandalia, akaona ni kitu kizuri, akaona umbo linapendeza, akaona sura ni safi. Hapo ndipo ikaonekana kwamba wanawake wamepewa nguvu ambayo inaitwa urembo. Na wanawake wengi wametumia nguvu hii ya urembo, wale walio na hekima, ili kuweza kuwanasa wanaume ambao hawanasiki na kuwafuga wanaume ambao hawafugiki kupitia kwa njia ya hekima, kupitia kwa njia ya urembo. Na urembo huu uko katika aina mbili. Kuna urembo wa ndani na kuna urembo wa nje. Na kwa sababu wengi hawajui kuhusu urembo wa ndani, wanajishughulisha sana na urembo wa nje ambao ni maumbile haya ya kawaida ambayo tunayaona. Tukisoma katika kitabu cha pili ambacho ni kitabu cha Mithali 35, Mithali 31, 25, 26, Proverbs 31, 25, 26, ambayo inasema 25, amevikwa nguvu na heshima, anaweza kucheka bila kuwa na hofu kwa siku zijazo. Huzungumza kwa hekima, na mafundisho ya kuaminika yapo ulimini mwake. Kwa hivyo kitabu cha tatu ambacho ningesema tusome, twende na wewe katika kitabu cha Petro wa kwanza. Petro wa kwanza mlango wake ni wa 3, First Peter chapter 3, tusome kutoka verse 1 mpaka mstari wa 6, ambayo inasema, kadhalika enyi wake watiini waume zenu, ili kama wako wasioamini lile neno wapate kuvutwa na mienendo na mwenendo wa wake zao pasipo neno, kwa kuona utakatifu na uchaji wa Mungu katika maisha yenu. Tatu anasema kujipamba kwenu kusiwe kwa nje tu, kama vile kusuka nywele, kuvalia vitu vilivyofanyishwa kwa dhahabu na kwa mavazi. Badala yake kujipamba kwenu kuwe katika utu wenu wa ndani, kwa uzuri usioharibika wa roho ya upole na utulivu, ambako ni kwa thamani sana machoni pa Mungu. Kwa kuwa hivi ndivyo walivyokuwa wakijipamba wanawake watakatifu wa zamani waliomtumainia Mungu. Wao walikuwa ni watiifu kwa waume zao, kama Sara alivyomtii mumewe Abrahamu akamuita Bwana. Ninyi ni watoto wa Sara kama mkitenda yaliyo mema na bila kuogopa jambo lolote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hapa tunaona Petro anawaandikia wanawake, anawaambia kwamba enyi wanawake watiini waume zenu, ama nyenyekeeni mbele za waume zenu. Kwa hivyo nguvu ya tatu aliyo naye mwanamke ni kunyenyekea, licha ya kwamba wengine wanaiona kana kwamba ni udhaifu kutoka ndani. Kwa hivyo the third strength of a woman is submission. Anasema submit to your husbands, kwa sababu hiyo ndiyo mamlaka ambayo Mungu ameweka juu yenu. Tumeona nguvu ya kwanza ya mwanamke ni hekima, nguvu ya pili ya mwanamke ni urembo, na nguvu ya tatu sasa ya mwanamke ni kutii ama kunyenyekea, ama kwa Kiingereza inaitwa submission. Maana Petro anawaambia kwamba watiini waume zenu, kwa sababu hiyo ndiyo mamlaka ambayo Mungu ameweka juu yenu. Mamlaka ambayo Mungu ameweka juu ya mwanamke ni mwanaume. Lakini ili mwanamke nawe ufanyike mtu wa mamlaka, ni lazima unyenyekee juu chini ya haya mamlaka ambayo Mungu ameweka mbele zako. Maana anasema watiini waume zenu, haijalishi ni wanaume wa aina gani, mradi anaitwa mwanaume na amekuoa, awe ameokoka awe hajaokoka, Petro anasema nyenyekea kwake. Awe anakutendea matendo mazuri ama anakutendea matendo mabaya, Petro anasema hiyo haijalishi. Amesema tu wanawake watiini waume zenu katika Bwana. Na ukisoma Waefeso 5:22 anasema wanawake watiini waume zenu kama vile Kristo, kama mnavyomtii Bwana. Na anasema vile Kristo alivyonyenyekea mbele za Bwana. Jambo hili la mamlaka, ili ufanyike mtu wa mamlaka, ni lazima unyenyekee juu ya mamlaka ambayo iko mbele zako. Nikupatia mfano wa Yesu Kristo alipotumwa hapa duniani na Mungu. Kristo alikuwa Mungu, Kristo alikuwa na uwezo na mamlaka yote ya mbinguni alikuwa nayo. Lakini kwa sababu alitumwa na Mungu Baba, ili mamlaka ya Kristo aliyo nayo yafanye kazi, ilibidi aweze kunyenyekea kwa mamlaka ya Mungu ambaye amemleta. Ndiposa tunaona hakuna jambo Yesu alifanya pasipo kumshirikisha Mungu, licha ya kwamba alikuwa na uwezo wa kufanya, lakini kila wakati alikuwa anarudi kwa Bwana, anasema Mungu, ninajua siku zote wewe unisikia. Anajua Baba, ninajua wewe ndiye ulinituma. Anasema Bwana, kikombe hiki ni kizito, lakini kwa sababu ya mapenzi yako. Ishara ya kwamba alinyenyekea kwa mamlaka ya Mungu aliyemtuma ili naye afanyike mtu wa mamlaka yake ifanye kazi. Kwa hivyo mwanamke una mamlaka, lakini ili mamlaka yake yatimizwe ama yafanye kazi, ni lazima pia na wewe unyenyekee kwa mamlaka yaliyo juu yako.
Lakini kuna wale wamenyenyekea na hawaoni ikibadilika. Unapata kwamba mwanaume akikosa kunyenyekea kwa mamlaka ya Mungu, naye mwanamke mamlaka yake mwanamke hatatii, kwa sababu yeye mwanaume amekosa kunyenyekea kwa mamlaka iliyowekwa juu yake ambayo ni mamlaka ya Kristo. Kwa hivyo mwanaume, ili mwanamke anyenyekee chini ya mamlaka uliopewa na Mungu, wewe nawe mwanaume una jukumu la kunyenyekea juu ya mamlaka ya Kristo, ili mamlaka ya Kristo yakiwa ndani yako yakifanya kazi, yafanye mwanamke ambaye umeoa awe mnyenyekevu kwako. Bwana Yesu asifiwe. Natumai tunaenda vizuri ama siwachanganyi, ili tuweze kupata kitu katika maandiko haya ya kwamba ili mwanamke awe submissive kwako, wewe ni lazima nawe uwe submissive kwa Kristo. Kwa hivyo mwanaume ukinyenyekea kwa Kristo ama kwa Mungu, huyu mwanamke aliyewekwa chini yako na mamlaka ambayo Mungu ameweka juu yako, kupitia kwa wewe mwanaume kumtii Bwana, hivyo ndivyo huyu mwanamke naye atakaye kutii wewe. Kwa hivyo wanawake wamepewa jukumu la kunyenyekea kwa waume zao, awe ameokoka, awe hajaokoka, awe anaenda kanisani ama awe aendi kanisani. Hivyo ndivyo Petro anatuelezea. Kwa hivyo kunyenyekea, hivyo ndivyo mamlaka inafanya kazi. Wewe unyenyekee kwa mamlaka iliyo juu, ili yale nawe uliopewa ifanye kazi vile inatakikana. Sisi nasi tukiwa kama wana na mabinti wa Bwana, tumepewa uwezo wa kiroho, tumepewa mamlaka ya kiroho, tumepewa mamlaka katika nguvu za Bwana, ambapo alipotoka alisema, haya mambo mlioona nikitenda, iwapo mtatii na kuzifuata amri zangu, iwapo mtanyenyekea kwangu mimi, mtafanya hata zaidi ya yale ambayo nimefanya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo jambo lingine la mwanamke ni kutii ama kunyenyekea. Sitakawia pale sana, nitaruka nirudi kwa jambo la urembo ambalo Petro anawaambia wanawake katika mstari wa 3. Petro wa kwanza mlango wa 3 mstari wa 3. Kuna tafsiri tofauti za Biblia, lakini kwa sababu hii Biblia niliyo nayo niliona ikitafsiri vizuri, kuna zile zinasema ya kwamba kujipamba kwenu kusiwe kwa nje, na inawachia pale, haiendelei. Lakini hii niliyo nayo, na kuna tafsiri nimeona katika simu ya karani, inaelezea mambo ambayo Petro anaelezea wamama katika mlango wa 3 mstari wake wa 3, ambapo anasema kujipamba kwenu kusiwe kwa nje tu. Kuna tafsiri ambayo haijaongeza hilo neno pale tu pale mwisho, lakini kuna tafsiri ambazo zina tafsiri vizuri, inasema kujipamba kwenu kusiwe kwa nje tu, bali kuwe kujipamba kwa ndani. Kwa hivyo akisema kusiwe kwa nje tu, anamaanisha kujipamba kwa nje kumekubalika, lakini kujipamba kwenu kusiwe kwa nje peke yake, mjipambe pia na ndani, ambaye ni mapambo ya ndani ya mwili. Kwa hivyo Petro anawaambia wanawake, kujipamba kwenu kusiwe kwa nje tu, lakini hasemi ya kwamba msijipambe nje. Msijipambe nje tu mkasahau mapambo ya ndani. Kwa sababu hata mwanaume anayekutana na mwanamke, kitu cha kwanza anachoona, haoni roho ya mwanamke, lakini anaona mwanamke picha iliyo mbele yake. Na hapa ndipo Petro anawaambia kujipamba kwenu kusiwe kwa nje tu. Hawakatazi kujipamba kwa nje, lakini anasema kujipamba kwenu kwa nje ni lazima kuweko, ili mwanamke uonekane mwanamke ambaye unarembeka, uonekane mwanamke ambaye ni msafi, uonekane mwanamke ambaye anaheshimika. Urembo wako mwanamke ni kipawa ama ni nguvu ambayo Mungu amekupatia ili kiweze kukufungulia milango. Tumesoma kwa mitandao wakisema ya kwamba urembo unapeleka wanawake wasichana wetu katika ndoa kila siku, lakini hekima na tabia zinawarudisha nyumbani kila wakati. Kwa sababu gani? Wameutilia mkazo urembo wa nje ambao umewafungulia milango ya kuonekana na wanaume, lakini wamesahau urembo wa ndani ambao huo ndio utakao kudumisha katika ndoa yako. Kwa hivyo urembo wa nje, Petro anasema ni wa muhimu kwa mwanamke. Vaa kama mwanamke ambaye ni wa heshima, vaa kama mwanamke ambaye anajielewa, vaa kama mwanamke ambaye ana malengo. Kwa sababu mwanamke ukijiachilia hivyo, amesema hiki ni kifaa muhimu.
Kwa mwanamke. Kwa hivyo mwanamke umepewa uwezo wa kujirembesha urembo wa nje, wa kutengeneza nywele. Kuna watu ambao wanasoma huu mstari wanaambia wanawake ya kwamba Biblia imekataa kushuka nywele, Biblia imekataa kutengeneza makucha, Biblia imekataa kujirembesha, na wanatumia mstari huu ambao tunasoma. Lakini Petro anasema kujipamba kwenu kusiwe kwa nje tu, ishara ya kwamba kwa nje kumekubalika, lakini msisahau pia na mapambo ya ndani. Lakini utapata wengine wanafundisha wakisema sio vizuri mwanamke kushuka nywele, sio vizuri mwanamke kutengeneza makucha, sio vizuri mwanamke kujirembesha. Petro anasema kwa nje kuna kubalika. Unasikia wengine wanasema wanawake wanakaa sana katika salon wakienda kufanya urembo. Lakini Petro anasema ni jukumu lako, maana hii ni sehemu moja ya nguvu ambayo mwanamke amepewa. Usipoitunza sehemu hii ya urembo, utakuwa mnyonge katika sehemu ya urembo wa nje, na utakaa kama mwanamke ambaye amejiwachilia. Wale ambao mama wakiangalia wanasema huyo mama amejiwachilia tu namna hiyo. Kwa sababu gani? Hauzingatii urembo huu wa nje ambao Petro anasema ni lazima uangalie kwanza, kwa sababu hata kijana anayeenda kuchumbia msichana hataona urembo wa ndani kwanza. Atakachokiona ni urembo wa nje wa msichana huyu, anakaa namna gani, huo ndio utakaomvutia kwa ule msichana. Kwa hivyo mwanamke ambaye umeolewa, Petro anasema usiwache kufanya urembo wako kila wakati. Hata kama watasema unakaa sana ukijirembesha, ni nguvu ambayo mumepewa ili kuweza kuzistahimili na kuzikalisha ndoa zenu ziheshimike. Kwa sababu wanasema ya kwamba Marit amesema kuna wale ambao hawataki kuona skati ikipita mbele yao. Ni kwa nini mara ya kwanza hawakuwa wanaona? Leo hii wanaona skati ikipita mbele yao, kwa sababu wewe uliyekuwa katika nafasi ambayo ilipendeza umewacha maadili uliyokuwa nayo ya kwanza, kwa sababu umekaa katika ndoa, unasema mimi nilishatoka sokoni, hakuna mtu ananitafuta, naweza kukaa vile niko. Sasa unavalia mavazi ambayo hayapendezi. Inapasa mwanamke wakipita anaanza kuwaangalia, kwa sababu anakumbuka ile picha aliyoona kwako mara ya kwanza haiko tena. Sasa anaanza kuiona katika wanawake wengine. Nanyi sasa mnasema huyu amekuwa mwanamke ambaye, mwanaume ambaye sasa hana break, hana njia, hana mwelekeo. Lakini ni wewe mama ambaye umesababisha, kwa sababu kile alichoona mwanzo kwako anakiona katika wengine ambacho kwako sasa hakiko. Ule urembo aliyouona mwanzo hauko. Yale mavazi uliyokuwa nayo mazuri hayako. Wamama wamekaa hivyo, ukienda ile nguo mama anavaa ni ile ya kupewa na mtu. Mama Region akichukua nguo yake apatie mama Lilian, utaona hiyo picha itakaa namna gani. Na hizo sasa, kwa sababu mama Lilian anasema mimi niko kwangu, nitavaa vile ninataka. Unapata umevaa nguo ambayo ni oversize, nguo ambayo haionyeshi mbele, nguo haionyeshi nyuma, lakini kwa sababu tu ni kujifunika, wewe umevaa nguo unasema uko pale. Petro anasema urembo wa nje ni wa maana. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kuna t-shirt nyingine mama Margaret alisema unavaa kwa nyumba. Imeandikwa sengenge ni ng'ombe. Imeandikwa mbele sijui nifanye nini. Hizi Petro anasema msiwache urembo ule wa kwanza. Ukienda kwa mama Region akupatie kitenge, ushone nguo ambayo inakufiti vizuri, nguo ambayo inakushika. Vaa kama kifalme, nuka kimalkia. Enda kwa mama Tawala ako na marashi mazuri, akupatie marashi ambayo ukikaa nayo kwa nyumba yako utaonekana mwanamke ambaye ameheshimika. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mchungaji alituambia, wanasema unajua mchungaji, mimi nilisaa, wakati nilisaa, sasa tumbo yangu nikawaachilia, ikakaa tu hivyo. Nani alikwambia ukisaa inakufanya usikuwe mrembo? Kusaa kwanza inakufanya uwe mrembo zaidi. Baada ya kuzaa, shughulika na mwili wako. Tunza mwili wako vizuri, rudisha tumbo yako, wacha kujiwachilia unakaa tu hivyo. Unapata mama amezaa watoto wawili, sasa ako tu hapo, anakaa kama super drum. Yaani mama hana mwelekeo kabisa. Petro anasema kujipamba kwenu msiwekelee mambo ingine, useme kwa sababu nilizaa ndio sababu huyu amenikataa. Kuna kitu ambacho wewe mwenyewe uliwachilia. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa utajitunza vizuri mama, baada ya kuzaa, utunze mwili wako. Kuna wamama tumeona wamezaa watoto watatu, wanne, watano, lakini bado ni warembo. Lakini wanawake wetu wanasema kwa sababu nimezaa, mwili ikaharibika, mwili ikakataa, mwili ikabaki hivyo. Alafu sasa mwanaume akianza kuangalia nje, wanasema huyu sikati haipiti. Lakini makosa inarudi pale pale ndani. Mahali ambapo Petro anasema urembo wa nje ambao wengine mmeambiwa haustahili.
Lakini hii ndio inavunja nyumba za wamama wetu wengi. Unapata mchungaji alituambia wakati wetu tulikuwa tunatumia napkins. Sasa hivi wanatumia zinaitwa nini? Pamba hizo wanatoa zote wanatupa. Lakini wakati wetu ilikuwa napkins. Mama anatoa napkin ya siku mbili, anaweka ndani ya besheni, anaweka maji, anaweka Omo na anasukuma chini ya kitanda. Inakaa siku mbili tatu. Hiyo nyumba mwanaume akiingia ndani inanuka ni kama si nyumba tena, kwa sababu umewacha maadili yale ya kwanza. Mumewekelea kusali inafanya wamama mjiwachilie hivyo. Haistahili. Petro anasema urembo wa nje uwe wa maana zaidi, kwa sababu unapotembea vile umejieleza mwanamke kutoka kwa kichwa mpaka kwa miguu kutafanya mwanaume akuheshimu hata kama hakujui. Vile tu umevaa kutafanya mwanaume akuheshimu hata kama hujasoma, kwa sababu haoni kisomo, kwa sababu haoni elimu, kwa sababu haoni pesa, lakini ile picha tu ambaye anaona unapotokea, anaona huyu mwanamke anafaa, huyu mwanamke anastahili, huyu mwanamke ni mzuri. Mapambo, Petro amesema ni sehemu ya wanawake muhimu zaidi, nguvu ambayo mtatumia. Na ndio sababu nimekuambia kwamba kuna wanawake wenye hekima wametumia hii nguvu ya urembo kuwanasa wanaume ambao kwao hakuna urembo tena, alafu mnasema amepotelea kwingine. Alipotea kwa sababu kile alichokuwa anaona kwake hakiko. Yule mrembo aliona mara ya kwanza hamuoni. Sasa hiyo picha imetoka kwako imeenda kwa wale wengine. Akishinda ofisini mchana anaona wasichana warembo wamevaa kiatu kizuri, wamepaka makucha, alafu akirudi nyumbani anapata the opposite ya kule ameshinda. Bwana Yesu asifiwe. Alafu unasema akiingia kwa nyumba haongei, akiingia kwa nyumba hafanyi nini, na ile picha aliyoshinda nayo mchana mahali alikuwa umeibadilisha all of a sudden, umemletea picha upande wa pili ambayo haitastahili. Mwanamke vaa vizuri hata ukiwa kwa nyumba. Chukua nguo yako mzuri, vaa kwa nyumba yako. Hata akiuliza unaenda, mwambie leo siendi mahali, niko tu hapa. Wacha kungoja siku ya kuja kanisani ndio unavaa vizuri. Unajua hawa wenye tuko nao hapa, wamama wetu hawa, ukatoka siku moja kikafla kama hawajui, na ukafika kwa nyumba yake hajui basi anakuja, ndio utajua hawa mama wanavaa namna gani. Ikifika Jumapili hapo utaona kila mama ni mrembo, kila mama ni msafi, amefuga nywele, amefanya. Lakini wacha uende siku ambayo si ya kanisa. Abruptly tu hivyo tu, uwasitue tu umefika. Wengine hata wanajifichaga kwanza aenda abadilishe hiyo mavazi kwa pazia ndio akuja salimia pastor. Kwa sababu hakutarajia kwamba haya masaa na wakati huu mchungaji anaweza ingia. Yeye anahofia mchungaji, lakini ule wako na yeye ndani anamwangalia kila saa. Haoni kama kuna kitu anaharibu mahali hapa. Wakati umevaa nguo imekaa tu hivyo, kama ni longi haina mwelekeo, kama ni nguo sijui ni gani ingine. Sasa umevaa ukifua, t-shirt imefika huku, unafua chakula watoto imeinama yote chini. Sasa watu, huyu mama anajipepa namna gani? Kwa sababu unaona huko kwako unaweza kukaa vile unataka. Paulo Petro anasema tusikae hivyo. Mama, kaa msafi hata kwako. Usiseme ati kwa nyumba yako hakuna mtu anakuchunga, unaweza fanya vile utafanya, unaweza weka kiatu juu ya stove, unaweza weka sijui nini, sababu ni kwako. Hizi ni vitu zinachangia ndoa zetu zinavunjika. Na wale wasichana ambao hawajaolewa, ni mawaidha ambao tunawapatia. Urembo wa nje ukisha kuweka katika ndoa hautakukalisha pale. Urembo wa ndani ndio utakao kuweka katika hiyo ndoa ili uweze kudumu katika ndoa yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni jambo la muhimu analotuelezea ya kwamba urembo usiuache, ama ni sehemu yenu, ni a part of your strength, the strength of a woman, beauty iko ndani. Ujirembeshe, uonekane msafi, vaa nguo yako mzuri, hata kama huendi kazi, kaa tu kwa nyumba kiatu, mpaka msaa anashangaa, kwani leo unaenda wapi? Sababu tumezoea tu akivaa vizuri ni safari, akivaa vizuri ni chama, akivaa vizuri ni kanisa. Sasa ukiona tu amevaa vizuri unajua tu basi hapo kuna tokwa. Si siku moja uvae vizuri na ukae tu hapo, umwambie mimi sitoki, nimevaa hivi, nimekuvalia tu hivi, yani hivi tu, tukae tu hapa nikiwa hivi. Bwana Yesu asifiwe. Wale unasema wanatoka, watawacha hata kwenda nje. Utaanza kupata hata alikuwa anakuja saa 12, ameanza kukuja saa 10. Kwa sababu gani? Hata akiwa kazini anaangalia kwa nyumba, anaona hiyo nyumba inastahili. Wengine wanaume anaogopa hata kukuja na rafiki yake, maana anasema nisipomwambia mama tukienda tu, hata rafiki yangu atanishangaa, hapa ndio unakaa. Inabidi ukiwa na rafiki yako ambie mama mapema. Ukitoka asubuhi mwambie jioni nitakuja na marafiki zangu wawili. Kwa hivyo ujipange ili mama asongeshe songeshe zingine zisionekane.
Lakini mama yake anasema vizuri, kwa hiyo sinje kwao. Wako tu hivyo, yani sababu yeye ameolewa, ako kwa ndoa, anasema wacha sasa ndoa ijipeleke. Ijiendeshe kwenye inataka, ikienda left ni left, ikienda right ni right, ikienda wewe unafuata tu hivi vile ndoa inakupeleka. Wacha ndoa isikupeleke, wewe mwenyewe uendeshe ndoa yako kwa maadili mema ambayo unafundishwa katika Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo sehemu hii ya urembo ni sehemu ambayo ni lazima tuitilie maanani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nimekupatia sehemu ya kwanza, nimekuambia ni hekima. Sehemu ya pili nimekuambia ni urembo. Sehemu ya tatu nimekuambia ni kunyenyekea ama kutii mbele za waume zenu. Kwa hivyo nikiwajia hapo nitakuwa nimekudanganya. Nikupatia kitu ambacho kitakusongesha katika sehemu nyingine wewe katika jamii yako. Hadithi ya huyu msichana Esther sote tunaifahamu na tunajua vizuri. Esther alikuwa msichana mrembo kwa nje kwanza kabla ya ndani. Ndiposa hata alipopita mbele ya mfalme, mfalme alipomwona akitoka pale, aliona mavazi ya Esther na urembo wake, na akainua fimbo yake akasema, huyu ndiye anastahili kuwa malkia katika ufalme huu. Esther hakuchaguliwa kwa sababu ya urembo wa ndani. Alipata kibali mbele ya mfalme kwa sababu ya urembo wa nje, ndio uliomfungulia milango. Kwa hivyo alihitaji urembo wa nje kwanza umpe kifunguo ama kibali ya kuweza kuingia kwa mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Maana ilikuwa sheria, hungeenda kwa mfalme kabla hajakuita. Lakini Esther anaenda kinyume cha sheria kwa sababu anajua amejihami na nguvu ya mwanamke iitwayo urembo. Anajua huu urembo ambao nimejipamba vizuri, nikifika kwa lango la mfalme, hata kama hairuhusiwi, atanikubalia kwa sababu ninapendeza, mavazi yako sawasawa, ninanukia kimalikia malikia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Esther alikuwa msichana mrembo, na ndipo ikafanya akapata kibali mbele ya mfalme. Lakini huyu Esther alikuwa amelelewa na mchomba yake ambaye anaitwa Mordekai. Huyu Mordekai alikuwa mtu ambaye anaelewa mambo ya Mungu na sheria zote. Kwa hivyo alikuwa amelea Esther, amemfundisha mambo ya dini, mikakati na sheria za Mungu. Kwa hivyo Esther alikuwa ndani pia amejengwa kimsingi ya Kristo, akijua ya kwamba itakuja kumwokoa wakati fulani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Esther akienda mbele za mfalme, tayari alikuwa amejengwa mahali ambapo alikuwa amelelewa na mchomba yake, kwa sababu alikuwa mtu ambaye anaelewa sheria za Mungu. Akafundisha Esther kila jambo la Mungu ili Esther aweze kuujenga utu wake wa ndani ambao hauharibiki. Urembo wa ndani ama urembo wa moyo hauwezi kuharibika. Urembo wa nje unaweza ukaharibika. Maana umeona wengine akiwa ni mweusi kama mimi, urembo wa nje anataka kung'ang'ana awe mweupe kama Mama Harriet. Anaenda anachukua mikorogo, anachukua machemicals. Sasa ukiangalia anakaa kama ni mweupe, kama ni Mwafrika, ni Mzungu, ni Muhindi, yani haeleweki kwa sababu urembo wa nje umemchanganya. Anakaa, ukiangalia hizi vitole unaona mahali white, kwingine black, masikio imekataa. Sasa akitembea anakaa kitebra zebra hivi kwa sababu kuna mahali white, kuna mahali black. Aliweka machemicals na zikakataa kumuingia. Urembo wa nje pia ukiutumia vibaya utakuharibia mambo mengi. Umeona wengine wameenda mpaka plastic surgery kwa sababu anaona kifua yake ni ndogo, wa mama anamcheka. Anataka kifua ikue mbele zaidi. Sasa akienda hiyo plastic surgery unapata pande moja imetoka kubwa, pande nyingine imetoka fupi. Sasa unashindwa hii ilikuwa operation ama ilikuwa ni nini? Si ugonjwa, ni mambo ambayo alitumia vibaya urembo ambao tumepewa. Wengine wanaenda plastic surgery mpaka wanataka sasa wakae warembeshe, atoke huku akue hapa mfupi, alafu sasa pande hii kae. Sasa akitembea unaona pande hii nyingine haitoshani, unashindwa ni watu wawili ama ni mtu mmoja, kwa sababu ya ile picha tu ambayo unaona. Alitaka kutumia urembo huu, lakini akautumia kwa njia ambayo haifai. Akameza madawa, akaambia kuchukia madawa, upake mafuta huku, upake mafuta sijui. Sasa yeye hakufuata maagizo, akapiga pande hii na nguvu ikashika, pande hii akakosa kupiga mafuta. Sasa akikuja unaona pande moja amenona na pande moja ni mkonde. Kwa sababu gani? Kwa sababu aliambiwa ya kwamba hii urembo wa nje unaweza kubadilisha. Urembo wa nje unaweza kuwa corrupted. Outward beauty is corruptible. Kwa sababu ya mienendo, teknolojia na matawa na misingi ambayo imetoka. Urembo wa nje unaweza kuharibika. Unaweza kupaka zingine ukachomeka uso wote. Sasa hata mtu akiona si wewe. Kwa sababu gani? Ulikuwa unajaribu kubadilisha ile Mungu amekupatia. Petro hajasema tubadilishe kitu chochote.
Amesema tujirembeshe kwa yale maumbile Mungu ametupatia. Lakini kwa sababu wewe unaona ile Mungu alikupatia haikupendezi, unataka kukaa kama ule mwingine, unapata mama anatokea kitu kingine. Sasa ameharibu kila kitu kwa sababu lakini urembo ambao Esther alifundishwa, urembo wa ndani, urembo ambao mtu hawezi kuharibu. Hakuna mtu ataingia ndani ya roho yako aiharibu, hakuna mtu ataingia ndani ya akili yako aiharibu, hakuna mtu atafanya mambo ambayo itakuzungusha wewe. Lakini sasa hata huyu aliyekuwa wa kwanza aliyeitwa Vashti, malkia wa mfalme, yeye pia alikuwa mrembo. Maana kama hangekuwa mrembo, hangeingia katika huo ufalme apate hiyo hadhi aliyokuwa nayo. Lakini wakati alikosa kumheshimu mume wake, hiyo ni nguvu na kupatia namba 4. Wakati alikosa kumheshimu mume wake, hapo ndipo kila kitu iliharibika. Kwa hivyo nguvu ya ina ya mwanamke ni heshima. Kuheshimu ndoa yako, kuheshimu nyumba yako, kuheshimu jamii yako, na kuheshimu hata mwili wako wenyewe ambao umepewa, ambao Mungu anasema hili ni hekalu langu, mimi ndiye ninayekaa ndani. Uheshimu huo mwili ambao umeubeba, maana ni hekalu la Mungu. Huo mwili sio kuchezewa na kila mtu akipita anashikashika. Bwana Yesu asifiwe. Nimeona hizi tabia ziko hata kwa maofisi. Kila mtu akikuja tu ameshika huyu, huyu ameshika. Hawajui huo mwili ni hekalu la Kristo, sio hekalu la kila mtu kuchezea. Miili yenu wanawake, anasema muitunze, maana hilo ni hekalu la Kristo. Sio mahali pa kila mwanaume kuweka mikono, sio mahali pa kila kijana kuweka mikono, sio mahali pa kila mtu kushika, hapana. Imewekwa kwa ajili yako na kwa ajili ya mume wako mwenyewe ambaye amesema nyenyekea kwa ajili yake. Bwana Yesu asifiwe. Ni mambo ambayo ni lazima tuyafuate kwa maadili ili tuweze kupata faida ambayo inazidi. Kwa hivyo Vashti pia yeye alikuwa mrembo na alikuwa na hekima na alikuwa amejenga nyumba yake mwenyewe. Lakini sasa mahali nasema mwanamke mpumbavu hupomoa kwa mikono yake miwili. Alikuwa na hekima Vashti akiingia katika ufalme, lakini kwa sababu kiburi kimemuingia, mfalme akiandaa karamu yake naye anaandaa yake, mfalme akitana akuja hakuji, amekosa heshima. Sasa hiyo upumbavu imemuingia, hekima iliyomweka pale haiko tena. Maana Vashti alifikiria urembo aliyoingia naye katika ufalme utamuweka pale na usitiri pale. Beauty cannot sustain your marriage. Urembo hauwezi kutumisha ndoa yako. Urembo hauwezi kukalisha ndoa yako. Urembo ni kukufungulia tu mlango uonekane kwa wanaume unapendeza. Urembo ni kukufungulia tu mlango uonekane hata wakati unaenda kutafuta kazi. Ukiingia kwa ofisi wanangi tu umejiachilia hivyo mbele ya panelists wale wanafanya interview. Kitu ya kwanza ukiingia wanaangalianga vile unakuja, unatosha ama hautoshi. Kwa hivyo wanadamu tunachachiwa kwanza kwa maumbile ya nje. Tunachajiwa kwa usafi na urembo ambao tumejiwekea. Na hili likatiliwa mkazo kwa sababu ya wanawake, ili kupata vifunguo zitakaowafungulia mahali mtakapoingia. Lakini utakapoingia, hii kifunguo ile kufungulia sio ile itakayokuweka pale. Vashti alifikiria urembo ndio uliomweka katika ndoa, na akakaa na kiburi kwa sababu urembo hautoki huko pale. Hakujua ya kwamba kuna mtu mwingine wa ndani ama urembo wa ndani ambao umemtoka. Akakosa hekima, akaanza kubomoa nyumba yake na mikono miwili. Hivyo ndivyo wanasema kwamba mwanamke mpumbavu hubomoa nyumba yake mwenyewe na mikono miwili. Nyumba ambayo alijenga, sababu mwanamke mpumbavu hajengi nyumba ambayo alijenga wakati alikuwa na hekima. Kwa hivyo hekima hii si ya kununua, hekima hii si ya kupewa, hekima hii si ya kurithi. Hekima hii ni kitu ambacho Mungu anapomuumba mwanamke anaweka ndani yake, ile inaitwa wisdom. Bwana Yesu asifiwe. All the women are wise. Mtu asikudanganye ati sasa ukiwa kiroho sasa ndio utakuwa na hekima. Ukiwa sasa mtu unaongea kwa ndimi ndio utakuwa na hekima. Hekima ni kitu natural ambacho Mungu ameweka katika wanawake. Kila mwanamke amezaliwa na hekima. Na hiyo hekima ndiyo inayomtembeza mpaka mahali atakapofika. Imuonyeshe akiwa na urembo wa nje, imfungulie milango atakapoingia. Hiyo hekima ndiyo itamtunisha katika ndoa yake. Lakini Vashti kwa sababu alikuwa na kiburi, hiyo kiburi ikamfanya yeye mwenyewe ile ndoa ambayo amejenga kwa hii miaka yote akaipomoa. Esther alipokuja mbele ya mfalme, mfalme akaona kweli huyu msichana anapendeza, akainua mpaka fimbo yake, maana ilikuwa ishara. Mfalme akiinua fimbo yake ya dhahabu juu, umepata kibali. Esther akapata kibali mbele ya mfalme na akaingia. Alipoingia mfalme akamuuliza, Esther, ni nini unataka katika ufalme huu? Bwana Yesu asifiwe. Esther alimwambia mfalme, kama nitapata kibali machoni pako, Ninaomba niandae karamu kwa ajili yako na wale marafiki zako wa karibu. Yesu asifiwe. Mfalme akamwambia Esther, hii nafasi ni yako, fanya chochote unachotaka kufanya. Esther kwa hekima aliandaa karamu ya kwanza. Lakini alipoandaa karamu ya kwanza, akapima pima mfalme, akaona huyu mfalme hajaridhika. Akaenda akakuja tena mara ya pili. Mfalme akamuuliza Esther, unataka nini? Mfalme Esther akamwambia mfalme, niliona hiyo karamu ya kwanza haukupambika vile mfalme anafaa kupambika, haikukufikisha vile viwango nilikuwa natarajia. Kwa sababu Esther alijua kusoma mood za mfalme ni kusema nini. Hakukuja tu mara ya kwanza na kulipuka na mashtaka yake. Alianza kwanza kuandaa mandhari ama mood za mfalme azilete karibu. Na hivyo ndivyo mama tunafaa kukua kama Esther. Usikuje tu mama na kwanza kuleta kesi zako kwanza. Esther alichukua nafasi yake, akaandalia mfalme karamu kwanza ya kutosha. Akaona hii ya kwanza haijatosha, akaitisha na nyingine. Kuna kitu Esther anatafuta, kuna mahali Esther anataka mfalme afike ili aweze kuleta kesi yake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wanawake wa siku hizi hawana hiyo hekima Esther alikuwa nayo. Yeye akiingia hata kabla hujafika anaanza kesi yake kwa mlango. Wewe uko hapa, yeye anaanza kupatia kesi. Esther hakuwa na haraka. Esther wakati alipewa kibali, angekuwa mwanamke asiye na hekima, angeanzia kesi yake pale kwa mlango. Unajua mfalme, sisi tunataka kuuawa, kuna watu hawatupendi, wanataka. Lakini Esther hakuenda haraka. Alipima pima kwanza hali iko namna gani. Wewe unakaaje katika nyumba yako? Unapima hali vile iko, ama kwa sababu umekaa tu umekasirika, umesema leo hii jioni ataningojea. Sasa unakaanga tu ukiangalia mahali atatokea. Hata mtoto akipiga unashtuka, unapata simu mtoto, unatuliza akili yako. Kwa sababu umesema ile message niliona kwa simu yake na ametoka ameenda. Leo hii jioni kwa hii nyumba lazima kitaeleweka nani ndio nani. Sasa mama unakaa tu na hasira yako unangoja atatokea wapi. Akitoka tu hivi hata kabla akae wewe umeshamshambulia na maneno. Umepanda mpaka kwa kichwa, ukishuka unapanda ukishuka. Hiyo sio hekima ambayo tunafundishwa. Esther alipata nafasi nzuri kwa mfalme, akaingia ndani mpaka akafika kwa mfalme. Lakini kwa sababu alipima pima akaona haya mazingira, sitawasilisha kesi yangu kwanza. Esther alingoja akapewa nafasi ya pili. Hivyo ndivyo mwalimu wetu ametufundisha asubuhi ya kwamba kuna mambo mengine hautatoa pale kwa nyumba. Kuna mambo mengine mnaenda hata nje mahali mtakaa wawili ili muulizane ama mfundishane. Bwana Yesu asifiwe. Hey, haitakuwa tu sasa wengine hata mnaingia mnakaa ametulia tu na hasira yake asemi. Wakati mnaingia katika chumba chenu wawili, huko ndio anaanza kuwasilisha kesi zake sasa. Ulifanya hii, ukafanya hii, ukafanya hii. Sasa huko nayo sio mambo ya kupeleka kesi zaidi. Hizi kesi mnamalizia huko kwa meza. Maana huko kwingine mnako kwenda kuna mambo yake. Huko sio kwa kupeleka kesi. Unapata tu umekanyaga kwa kitanda ndio mama ameanza na wewe. Asubuhi ukafanya hii, ukaenda huku, ukafika huku. Mpaka sasa unapata hata mwanaume kulala kwa hiyo nyumba ni shida. Kwa sababu mama hajui mipaka inafika wapi ama inatoka wapi. Ni wapi nafaa kuwasilisha kesi yangu ama ni wapi sifai kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Wamama wale ambao mnaleta kesi wakati mmeenda kulala. Hapo ndio unaanza kuambia mzee, unajua mtoto alifukuza school fees na tumekaa na wewe tangu niingie kwa hii nyumba saa 10 ama saa 11 mpaka saa 3 masaa ya kulala. Ndio umekumbuka hizi vitu zote. Ndio sasa amefungua nakala yake ya kitabu. Mahali ameandika yale yote ulimfanyia kutoka last week wakati mlikuwa kwao kwa mazishi, vile hukuongelesha mama yake vizuri, vile uliangalia ndugu yake macho mbaya. Sasa hizo zote ameziweka pamoja, anakuletea wakati unataka kulala. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Esther hakukuwa na hiyo tabia kwa sababu alipata nafasi, lakini akaona nafasi hii wacha kwanza itulie. Esther akatuliza nafasi yake, akapewa karamu ya pili. Karamu ya pili wakati ilishika, mfalme akaangalia akaambia Esther, unataka nini? Na wamama mnajua ikiwa sherehe inamaanisha nini, mnavaa kupendeza. Mkiambia tu leo hii tunaenda kwa mama region, wakati ulienda, kila mama anataka kupendeza, kila mama anataka kuvaa, kila mama anataka kuonekana ameshinda huyo mwingine. Sasa wewe unafikiri Esther wakati amepewa nafasi hii ya pili, akienda ni nini anafanya? Ameenda kujirembesha zaidi, aonekana msafi, ili anapokuja mbele ya mfalme, akiona sasa, akisoma mood za mfalme, aone sasa huyu mfalme anaweza kumwambia mambo yangu. Esther akapima pima, akaona sasa hii mood ya mfalme hii, kulingana na vile amefurahia, kulingana na vile ameongea, kulingana na vile amekula, kulingana na vile ameshiba, naweza kumwambia kitu ambacho ninataka. Wamama nawafundisha nini? Kuna mahali Unapima pima kwanza imekaa namna gani. Huyu ameingia kwa nyumba hata hujajua ameshindaje. Labda hata huko kazini amegombanishwa na wakubwa wake. Hiyo hasira bado iko ndani ya moyo. Hajatulia kwa mlango anafikiria. Wewe nawe unaongeza ingine juu yake. Sasa unaniambia hiyo kelele ameshinda nayo ofisini, amekuja kwa nyumba amepata kelele ingine, alafu apate mahali ambapo anaweza kutulia. Alafu unasema umenyang'anywa bwana. Bwana Yesu asifiwe. Umenyang'anywa bwana, umenyang'anywa na nani? Kwa sababu haujui kupima ni wakati gani wa kusema jambo gani. Ni wakati gani nitamwambia hili, ni wakati gani nitamwambia hili. Lakini kwa sababu wewe unaona wewe ndio mwenye hapo, unaweza kusema wakati wowote unataka ama wakati wowote hutaki. Esther alichukua nafasi yake, akafika sasa mbele. Na wakati huu wote nikupatie siku, hakuna mtu anajua Esther ni Myahudi. Wakati huu wote hizi karama zinafanyika, hakuna mtu anajua Esther ni Myahudi. Esther did not reveal her identity until the last minute. Hata mfalme anapomchukua kuwa malkia, hajui ni Myahudi. Hata Haman huyu anapanga Wayahudi kuuawa. Maana Haman angejua Esther ni Myahudi na amuone katika karamu ya kwanza, angejua huyu na mimi napanga kuua Wayahudi, hatutaelewana na mfalme. Lakini Esther hakuonesha umaarufu wake ama ametoka wapi. Sasa inapofika wakati Esther anatoboa siri yake kwa mfalme, anamwambia kwamba mfalme, kuna mtu ambaye anapanga kuniangamiza mimi pamoja na jamii yangu. Mfalme naye akiwa hivyo, unajua sasa amempa mamlaka yote mfalme. Sasa hapo ndio inaumiza. Wanasema that is where it hurts most. Yule mke mfalme amepata juzi. Mama Balanga ule mke mkeni Umwiha amekuja juzi, alafu mfalme anasikia mambo mengine juu yake. Unajua sasa hata ukitaka kujua tu sura za mchungaji wetu vizuri, wewe kusa mama, wacha na mzee, kusa tu mama kwanza, ndio sasa uone huyu mzee hasira yake inaweza fika wapi. Unajua ukimkusa yeye ataona umemuona ni mzee mwenzako, lakini kusa mama sasa ndio uone sasa huyu mzee hasira yake itafika wapi. Maana ulimdharau vipi kuliko kuendea yeye ukaendea mama. Sasa mfalme anaangalia mke wake ambaye ameleta mpya, pata hata hajavishwa rasmi kuwa mke, bado amemficha ficha kwanza sherehe ziishe. Alafu anasikia kwamba kuna mtu anataka kumuua. Katika hiyo hasira, Biblia inasema mfalme aliamuka kwenye kiti chake, akatoka aende kutembea nje kwanza bustani. Maana hivyo ndivyo wafalme hufanya. Sasa mfalme akienda kutembea bustani kidogo, Haman naye akaangalia akaona hapa sasa kimeumana. Ikabidi Haman aende aanguke miguuni pa Esther, aombe kibali kwa sababu Esther anatotoa siri. Mfalme akiwa pale nje akageuka, akamwona Haman miguuni pa Esther. Mfalme akasema, "Ai, yaani wameniambia hujatosheka, bado tena mbele ya macho yangu unafanya." Bwana Yesu asifiwe. Maana mfalme hakujua ni nini Haman ameenda kufanya pale. Mfalme aliona kwa sababu amesema kweli, ni kweli Haman anataka kuua mke wake. Na akiangalia anaona kweli Haman yuko kwa miguu ya mke wake. Mfalme akasema haiwezekani mbele ya macho yangu tena. Akiwa pale mjakazi, mtumishi wake mmoja akasikia, akakimbia mbio. Akasema, mfalme, hata huyu Haman unayesema amefanya kitanzi pale langoni pale kwa gate, ili huyu anaitwa Mordekai ambaye ndiye ango ama ambaye ndiye amelea huyu mke wako mkeni aende atundikwe pale. Mfalme akasema muondoeni, chukueni huyo Haman mkampeleke akatundikwe huko na watu wake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo huyu msichana Esther akaliokoa taifa nzima kwa sababu ya nguvu za mwanamke, nguvu ya hekima, nguvu ya urembo, nguvu ya kutii, nguvu ya hekima, ikafanya akaokoa taifa nzima likaokolewa. Bwana Yesu asifiwe. Wewe nini nakushinda kuokoa mume wako mmoja? Bwana Yesu asifiwe. Labda makosa sio ya mwanaume, makosa labda ni ya mama. Esther alitumia hivi vipawa vinne ambavyo amepewa na Mungu, akaokoa taifa nzima. Wewe mume wako mmoja hivi amekushinda, unashinda ukitangaza, unashinda ukiambia watu. Na unajua wamama wakati mnaangukia, unapoanza kushiriki na wamama wenzako mambo ya nyumba yako, hapo ndipo inaanza kuvunjika. Namwambia huyu, hata ukimwona hivi ni longi tu, hakuna kitu. Huyu ni longi tu, ni mwanaume tu ikiwa amevaa longi. Sasa mama, ukiambia mama wenzako ambapo ule unakaa naye ni longi tu amevaa, kwani ni mwanamke mwenzako? Ndio waambie huyu ni longi tu amevaa, ndio mnamuona mwanaume. Wamama hapo ndipo mnaangukia. Lakini mama, ukiwa mama wa hekima, Utajua jinsi utakavyotunza nyumba yako. Esther alitumia hivi vitu vinne. Mama, ukiwa na hivi vitu vinne katika nyumba yako, uwe na hekima, uwe mnyenyekevu, uwe na urembo ambao nimekuelezea wa nje na wa ndani, na tena uwe mtiifu na uwe ule wa courage, moyo wa ushujaa. Utaokoa nyumba yako. Kwa sababu huyu mfalme ambaye tunaambiwa mambo yake, huyu mfalme hakuwa ameokoka. Mfalme Ahasuero alikuwa mfalme katili. Alikuwa mfalme yule ambaye ni mfalme mbaya zaidi. Akiamua itafanyika hivi, hivyo ndivyo itakavyofanyika. Lakini tunapata msichana mdogo akiwa na wisdom, strength of a woman, beauty, strength of a woman, submission, strength of a woman, honor, strength of a woman. Msichana mdogo aliweza kuchukua huyu mfalme katili akamuweka kwa mfuko na akatoshea, na mfalme akatii. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa na hizi courages tatu za mwanamke, nne za mwanamke, utakuwa na nguvu kuliko hata mwanaume yule mkali zaidi. Maana huyu mfalme tukimwangalia anayeitwa Ahasuero alikuwa mfalme katili, wacha hata mume wake afiki kuota. Huyu alikuwa mtu akisema ni hivyo ni hivyo. Lakini Esther kwa kutumia hizi vitu nimekuambia vinne, zilifanya akakomboa taifa nzima. Mwanamke uliye na ujasiri unaweza kutumia hizi vitu ninazokuambia ukakomboa jamii yako. Tumesoma mambo ya Sara hapa ya kwamba alitii mume wake Ibrahimu, alikuwa anamuita Bwana. Tunamwona Ibrahimu anapotoka na Sara, Mungu akimwambia ondoka, wakienda katika nchi ya Misri, Abrahamu anamwambia najua wewe u mrembo zaidi, huko tunakokwenda huenda maisha yangu ikawa hatarini, lakini ili niokoke, wacha niishi kwa ajili yako, waambie wewe ni ndugu yangu. Na wakati huu Sara anaposema, wakati Ibrahimu anaambia Sara mambo haya, unajua Sara ni miaka ngapi? 65 years old. Nani ako 65 hapa? Ukae vile unakaa. How old are you to look the way you look? Sara na 65. Pata anaambiwa najua wewe ni mrembo sana, huko naweza kuuliwa kwa ajili yako, lakini wewe hapa msichana wa 27 unakaa tu vitu vingine mpaka sasa hata unashindwa huyu na mama ni nani mzee. Tukikulinganisha mama hata anakuwa msichana kukushinda. Kwa sababu gani? Hutaki kuangalia ni nini kinaendelea. Sara alikuwa na miaka 65. Mama umefika hiyo 65? Eh? Mama bado 65. Lakini sikia, Sara alikuwa 65. Na wakati hiyo bado anaambiwa wewe ni mrembo zaidi. Hata alipofika katika nchi ya Misri, waliangalia wakasema huyu amekuja na Ibrahimu, huyu hafai, huyo wekeni katika himaya ya mfalme. Sara alichukuliwa kwa sababu ya urembo wake akawekwa katika himaya ya mfalme ili Abrahamu aweze kupona maisha yake. Maana ingejulikana ni mume wake wangetili na huyu kwanza. Toeni huyu kwanza tuchukue msichana. Lakini Sara akiwa at the age of 65, pata anaambiwa wewe ni mrembo zaidi. Wewe utafanya watu waniue. Wewe utafanya nisipate amani. Ni nini hiki kimekushinda wewe msichana wa saa hii? At 27 mama wa 65 anakushinda. At 30 mama wa 65 anakushinda. At 32 mama wa 65 hata kwa mbele yako. Bwana Yesu asifiwe. Maana wale wako hapa nikiangalia rika hizi ziko hapa, hakuna mtu ako zaidi ya 40. Wale wa mama wako tu hapa. Eh? 40 mumefika? 45 na 65 ya Sara. Hakuna. Sasa hata kama unasema 65 ya Sara hujafika, lakini 65 Sara bado ni mrembo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wamama ilikuwa ni ibada ya wamama. Na nikaomba tu Mungu nisaidie Mungu, sababu alisema tuongee tu mambo ya wamama. Nisiende kuongea mambo ya Musa Ibrahimu huko. Na nina imani ya kwamba leo hii nimejaribu. Nimehubiri vizuri sana, hata Jumapili nyingine mtanipatia. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama ibada nyingine itakuwa ya mama, si mtanipatia tena? Kwa sababu nimehubiri vizuri. Kwa sababu nimesema ukweli. Hivyo ndivyo nilikuwa nataka tu nikuje tu tuelewane tu na hawa mama kabisa, mpaka waone kweli nimesema ukweli. Lakini sasa katika huu ukweli, wewe mama, ni nini unachukua pale? Pastor, unaweza simama nikimalizia. Ni nini unaweza ama mama, wacha mchungaji mama kuja. Kuja malizana na mama wako, wacha pastor akae. Ni nini mama unaweza ona tu wewe kabisa kwa haya mambo yote? Eh? Ni nini mama anapokuja wewe mama? Ni wapi umekosea kwa hizi vipenge nne? Ni gani hauna ambaye imeangusha nyumba yako? Esther alikomboa nchi mzima kwa hizo vitu vinne.
And if you have the four, any woman, you are more powerful than any man on earth. Bwana awabariki sana.